A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia kipenzi wa umma, kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walillahi alhamdu. Katika siku hii ya leo, watazamaji wangu, wasikilizaji, biidhnillahi alkarim, hebu leo twende tukajifunze siri ya bismillahi arrahman arrahim. Tunapozungumzia bismillahi arrahmani arrahim, imezoeleka sana, watu wanaichukulia kawaida sana. Sasa hivi kitu kidogo mtu atasema bismillah, hata katika mambo ambayo ni ya kishaitani mtu anaweza akaitamka tu bismillah, akaanza kwa bismillahi rrahmani rrahim. Ndugu zangu, bismillahi rrahmani rrahim ina siri kubwa sana, na ukidadavua hapo ndipo utaigundua uzito wake. Hii bismillahi rrahmani rrahim imebeba majina matatu ya Mungu, tena mazito na yenye utendaji wa kiwango kikubwa. Ukianza na bismillahi, lile neno bismillahi, ile Allah ni jina la Mwenyezi Mungu. Tunakwenda Arrahmani, Arrahmani peke yake pia ni jina la Mungu. Tunakuja Arrahim, Arrahim pia ni jina la Mungu. Kwa bismillahi rrahmani rrahim imebeba majina matatu ya Mwenyezi Mungu matukufu na makubwa. Na ndani ya bismillahi rrahmani rrahim ndipo hapo unalipata ismullahi al-a'zam, jina kubwa kabisa ambalo ndio lenye kuitikisa dunia, ambalo likitumiwa basi lazima upate unachokitaka. Ndio pale katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anaelezea, anasema kwamba qul ud'u Allaha au ud'u Arrahman, sema ewe mtume kuambia watu wako, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Rahmani. Sasa ili jina la Allah lipo katika bismillahi, jina la Arrahmani lipo katika bismillahi. Sasa unaachaje kuitumia bismillahi rrahmani rrahim kuvuna kheri zake na baraka zake? Neno Arrahim huku ni kwenye kuhurumiana. We una shida, unataka huruma kwa Mola wako, kwa nini usitumie jina hili lenye Arrahim ili upate huruma ya Mola wako? Hapo sasa nafikiri bila ya shaka ndio ushaanza kuona ukubwa wa bismillahi arrahmani arrahim. Sasa nataka leo nikupe siri ya bismillahi rrahmani rrahim, namna inavyosomwa, njia zake, namna ya kuzisoma, ili upate kitu na kuanzia sasa uanze kukitumia, na insha Allah uniombee dua kwa mafunzo ninayokupa insha Allah. Ama kabla ya kuingia katika mafunzo yake maalum, naomba wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, hebu nenda ukasubscribe katika chaneli yetu. Nenda kabonyeze alama ya kusubscribe, nenda kashare pia, ili mradi na wenzako wapate kuona. Unapopata jambo la kheri, mpendelee na mwenzako. Haya ndo mambo, na huu ndo Uislamu, na huu ndio uzuri wa Kiislamu. Sasa moja kwa moja, hebu twende tukajifunze hii bismillahir rahmanir rahim. Ukitaka kuitumia unaitumia kwa mustakbali gani, ili ipate kukukaa vizuri na Mwenyezi Mungu akufungulie katika mipango yako ambayo unaitaka kwa kutumia hii bismillahir rahmanir rahim. Kinachotakiwa ni kila unapokuwa umemaliza swala, kila baada ya swala, hakikisha unapomaliza ibada yako ya swalatu subhi, basi simama swali rakaa mbili. Ukishamaliza kuswali rakaa mbili, Kaa pale pale ulipokuwa umemaliza kuswali rakaa mbili, soma maneno haya yanayotokana na Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya maneno utayasoma mara 21 tu basi, kila baada ya swala. Yanasema hivi: Bismillahi khairul asma'i, Bismillahi rabbil ardi was samai, Bismillahi alladhi biyadihi shifau, Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un wala da'u, Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Huo ndio utaratibu wa kuitumia hiyo bismillahi. Naomba nirudie tena kwa haraka haraka. Utasema hivi: Bismillahi khairul asma'i, Bismillahi rabbil ardi was samai, Bismillahi alladhi biyadihi shifau, Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi summun wala da'u. Samahani, mwanzo nilisema ma'asmihi shay'un, hapana, ma'asmihi summun wala da'u. Hii inasemwa hivi: Bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi summun wala da'u, Bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Hapo utakuwa umemaliza. Kisha ukishamaliza kusoma hii bismillahi kwa utaratibu huu na kwa staili hii, jitahidi sana uiandike. Hebu nirudie tena haraka haraka taratibu ili upate kuiandika. Inasema hivi: Bismillahi khairul asma'i. Andika hapo Bismillahi khairul asma'i, andika hiyo. Haswa kwa wale wanaoandika Kiswahili wananifuata sana, shekhe tuandikie, tatizo muda tu jamani. Tunaenda mbele. Inasema bismillahi rabbil ardhi wassamai. Haya, andika bismillahi rabbil ardhi wassamai. Tunaenda mbele. Inasema bismillahi alladhi biyadihi shifa. Hiyo nayo andika. Tunakwenda mbele. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi summun wala da'u. Haya, hiyo pia andika. Tunakwenda bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Hiyo sasa nayo andika. Nafikiri bila shaka hapo utakuwa umenielewa vizuri na utakuwa umeandika, aidha utaandika inavyostahiki. Baada ya kuisoma dua hii, kisha utasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Jitahidi uisome istighfari hii mara 111 ukiwa na tasbihi yako, wala hamna shida. Baada ya hapo sasa utamswalia Mtume mara 21 tu, wala usipate tabu, kwa sigha yoyote unayoijua wewe au unayoitaka wewe au unayoipenda wewe. Ukipenda Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim, tumia. Au ukipenda Allahumma swali wasallim ala Muhammad wa barik ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Yani aidha kwa sigha ya Ibrahimia kama hiyo unaweza ukaitumia, yani kwa sigha yoyote tu, ili mradi uhakikishe umeweza kumswalia Mtume, mambo yatakuwa sawa. Njia hii ifanye kila baada ya swala, na kuhakikishia ndugu yangu, kama unahitaji pesa, unahitaji mali, unahitaji kuongezeka kwa riziki, unahitaji kukunjuliwa biashara zako, unahitaji mipango yako iende sawa, wallahi kaitumie bismillah. Kubwa zaidi, kama unahitaji kuponywa maradhi yako, isome hii bismillah katika maji, katika kikombe cha maji, hata maji ya lita 1 soma, alafu kunywa haya maji, jipake, Huwa unatumia maji haya asubuhi na usiku, asubuhi na usiku, walillahi alhamdu, mara 21, na kuhakikishia kwa uwezo wake Allah utapona maradhi uliyokuwa nayo. Lakini wakati unaisoma hii bismillahi katika maji, usisahau kumswalia Mtume na usisahau kuleta istighfari, yani astaghfirullah astaghfirullah, japo 21, alafu mswalie Mtume mara 21, soma bismillah hii mara 21, alafu kunywa na kujipaka hayo maji. Wallahi utakwenda kuona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah itakuponya maradhi, bismillah itakuletea mali, bismillah itakutengenezea riziki yako, bismillah itakwenda kukuwepesishia mambo yako yote yaliyokuwa magumu yatageuka, yatabadilika na kwenda kuwa mambo yote kuwa ni mepesi. Hii yote ni siri ya bismillahi arrahmanir rahim. Lakini utakapokuwa unaisoma hii bismillahi, jitahidi sana kuisoma kwake, uisome kwa yakini, isome kwa nia moja, isome ukiwa unaamini kwamba hapa ninachokifanya ninapata, na wallahi utapata kweli. Kwa kumalizia, kuna kisa kimoja cha haraka haraka, ni maarufu, watu wanakijua. Shekhe mmoja alikuwa anasomesha, akasema yoyote atakayetumia bismillahi atafanya lolote analolitaka yeye. Kuna mvuvi mmoja alikuwa anapita, akasikia lile somo la dirishani. Yule mvuvi akaondoka akaenda baharini, akawa anataka kuingia baharini na mtumbwi, lakini akakumbuka maneno ya shekhe. Shekhe alisema ukisema bismillahi unafanya lolote unalolitaka. Mimi ngoja niitumie bismillahi kuingia baharini bila mtumbwi. Yule bwana akapiga bismillahir rahmanir rahim, akapeleka mguu akakanyaga maji, akaingia baharini, akaenda kuvua akiwa anasimama juu kama yupo katika ardhi. Baada ya kufanikiwa katika hilo, akaleta samaki kwa shekhe, akamkuta mke wa shekhe akampa. Mke wa shekhe akaja akamwambia shekhe, nilipewa samaki na moja kati ya waumini. Muumini upi simjui, lakini yule bwana akawa ndio kawaida yake, mara kwa mara analeta samaki, mara kwa mara analeta samaki, kila mara analeta samaki, kila siku. Shekhe siku akasema, natamani nimjue huyu mtu ni nani. Mke wangu, usiokaa una mchepuko wako huko, hebu tumjue ni nani. Yule mtu siku kaalikwa kwa shekhe, njoo. Akaambia, bwana, kila siku unatuletea samaki tena mkubwa, tunafaidi kweli, mashallah. Tunataka kujua we ni nani mpaka umekuwa na mahaba kiasi hicho na shekhe wako, samaki ambao ungeenda kumuuza kwa bei kubwa. Yule bwana akasema, mimi ni muumini wako, ni mwanafunzi wako, niliwahi kupita darasani kwako siku moja nikasikia somo la bismillahir rahmanir rahim, nami nikaenda nikalitumia baharini, mpaka leo nalitumia somo hili na ninavua sana samaki kwa uwepesi sana. Shekhe kumbe alilisema ile jambo bila yakini, mwenyewe alikuwa tu amesoma ilmu zilizofundishwa katika vitabu, lakini yeye mwenyewe kwamba alikuwa sio mtendaji mzuri wa hiyo kazi. Yeye sasa ndo akaona la, hivi kumbe ile nilichofundisha ukifanya kumbe unafanikiwa kweli eh? Akamwambia hebu twende tukaona unavyoingia. Yule bwana akafika akasema bismillahir rahmanir rahim kama kawaida yake, kaingia baharini kaanza kufanya kazi zake. Akamwambia shekhe, nawe piga bismillah njoo. Maana Yesu ndo anajua ndo mwalimu, sasa anajua huyu ndo mkali zaidi kuliko hata mimi, kwa sababu yeye ndo alonisomesha. Basi yule shekhe ameisoma bismillahir rahmanir rahim, lakini kumbe ndani yake hana yakini, yani kama haamini amini hivi. Kile kitendo cha kutumbukiza mguu katika maji na kanzu lake na kofia lake na kilemba chake na bakora yake na tasbihi yake ndani ya maji kuturu, bwana ikabidi akimbie sasa, kwa sababu yeye anatembea juu ya maji, aje amuokoe shekhe. Shekhe akatoka, kumbe hakuwa na yakini na ile bismillahi yake. Sasa ninachokuomba na wewe ili ufanikiwe, sema hichi ninachokifanya kitafanikiwa, wala usiingize sintofahamu, sijui itakuwa, sijui itafanikiwa. Wallahi hayo yote acha, sema ninafanikiwa, alafu soma bismillahir rahmanir rahim, utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu, Mola wako na Mola wangu na Mola wa ulimwengu mzima insha Allah. Mwisho kabisa niseme kwamba bismillahi inafungua mambo yote, inatengeneza mambo yote uyatakayo. Lakini kadhalika tumekuwa tukitangaza nusra. Tunao mabinti wawili, wadada wawili, mmoja na watoto watatu na mmoja hana mtoto, lakini mmoja anatoka Mombasa na mmoja anatoka Tanzania. Mwenye watoto watatu ni Mtanzania, mwenye asiyekuwa na mtoto kabisa anatoka Mombasa. Hawa wadada wanahitaji nusura za waume. Wallahi ni wanawake na nusu. Ni wanawake ambao wako vizuri, washajua nini maana ya maisha, kwa sababu umri wao umesogea kidogo, wana umri wa miaka 30 na kadhaa. Kwa hiyo ni wanawake ambao wanahitaji wapate nusura. Inshallah tunatarajia na tunaomba na tunatamani waume wema wenye kujitokeza kuhitaji kuwanusuru na kuoa, basi tunaomba watufate katika simu yetu, watutumie vigezo vyao kwamba yeye ni fulani fulani, unahitaji mume. Samahani, kuna mtu mmoja juzi alinitumia kigezo, lakini kwa bahati mbaya huyo mke nilomtangaza alikuwa tayari kashapata mume. Kwa kama upo na unanisikia, njoo tena, pengine inaweza ikawa ni bahati yako insha Allah. Na kina dada bado tunaendelea kuwasisitiza, tunahitaji mje kwa wingi ili muweze kufaidika na chaneli yetu kwa kupata waume zenu wa ambao Mungu amekuandalieni. Inshallah kufikia hapo, naomba twende tukasikie tangazo letu la mwisho, alafu tuweze kumaliza kipindi chetu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, tunacho kitabu ambacho kitabu hichi tunakitoa kwa njia ya PDF, yani kupitia simu yako tunakutumia kitabu chako. Sasa inategemea, ukipenda kwenda kukiprint kakiprint uwe nacho, na ukipenda kukisoma ndani ya simu pia sio mbaya, unaweza ukakitumia katika simu. Hichi kitabu ni kitabu ambacho tumekuwekea majina 30 ya Mungu, na haya majina 30 ya Allah tumeyatoa ndani ya majina 99. Sio kwamba haya mengine hayana kazi wala hayasaidii. Majina yote 99 yanasaidia katika kumwomba kwake Mungu. Bali katika haya majina 30 tulichokitazama ni kwamba yapo majina mengine huwa yanajirudia rudia, yani jina hili na hili na hili yanaweza kufanya kazi moja. Labda mfano, kuna jina fulani ambalo jina hili ukilisoma, tuchukulie tu mfano wa majina labda Ar-Rahman. Ar-Rahman ukisoma tunasema kazi zake, ikiwa mtu yoyote anaumwa maradhi au mambo, ikiwa mtu yoyote ana magonjwa ya kusahau sahau, basi utakuta hii Ar-Rahman kuna jina tena lingine ambalo lina tibu mambo kama haya haya, magonjwa pamoja na vitu vya kusahau sahau. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaangalia sasa lenye uzito mkubwa zaidi ni lipi katika haya mawili au katika haya matatu. Tunalichukua lile zito zaidi ya haya, japo kuwa yote yanafanya kazi moja. Lile zito ndilo tunalipachika katika kitabu chetu. Ndio maana tukanyambua katika majina 99, sisi tukakuwekea majina 30. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo sasa, mfano sasa naweza nikakupa mfano wa jina moja tu katika majina ambayo tumekuwa tukiyatumia hapa katika kupitia hichi kitabu chetu. Mfano labda tunaweza tukasema jina labda Ar-Rahman, au tuache Ar-Rahman twende Al-Bari'u. Neno Al-Bari'u tutakwambia uzito wa jina hili lina uzito wa 213, sawa? Haya, tunakuja jina hili limetajwa kwenye aya gani ndani ya Qur'ani? Limetajwa katika aya hii ndani ya Qur'ani ambayo inasema huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Tunakutajia na aya yake ni aya ya 24 katika sura ya 59 ndani ya Qur'ani. Lakini jina hili linafanya, unalisoma mara ngapi ili kutatua matatizo yako? Jina hili unalisoma mara 213 kama jinsi lilivyo na uzito wake. Lakini jina hili linasaidia nini ili ulitumie? Jina hili linasaidia kuleta amani. Yoyote ambaye nyumbani kwake kumekosa amani, watu hawaelewani, baba mama watoto hawaelewani, basi baba au mama atumie jina hili kulisoma mara 213 kwa utaratibu ambao umewekwa hapa. Hiyo ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili, jina hili pia ikiwa kazini kwako kuna kelele, mizozo, makasiriko baina ya watu na watu, mabosi na kadha wa kadha, Pia jina hili linahusika kuweza kuondosha matatizo kazini kwako, aidha hata kwako wewe na viongozi wako. Lakini kadhalika jambo lingine, jina hili linasaidia kitu gani? Ambaye mtu ni mgonjwa wa muda mrefu, mwenye magonjwa sugu, magonjwa mazito ambayo hayaponi leo, wala huna mpango wa kusema labda nitapona kwa maradhi uliyokuwa naye, lakini wallahi kwa kutumia jina hili utaona maajabu ya kuweza kupata shifa ya haraka na utastaajabu. Sasa hili ni jina la kustaajabisha, ni jina zito, jina zuri kabisa. Sasa linaitwa Albariu. Sasa basi, hili ni jina kubwa, unatakiwa ulitumie. Lakini pia huu nimekupa ni mfano wa tulichokiandika kitabu, tumeandika kwa Kiswahili kabisa. Lakini pia kuna majina mengi mpaka yanafika majina 30. Ni majina ambayo ukiyatumia yatakusaidia sana. Tumekuwekea majina 30 katika kitabu chetu. Majina haya 30, kila jina moja tumekueleza kazi zake na unafanya saa ngapi, siku ya juma ngapi, kwa wakati gani, kwa muda gani, kwa uzito gani. Majina yote tumekuwekea 30 kwa mustakbali huo. Sasa insha Allah biidhnillahi alkarim, kitabu hichi kitapatikana kwa njia ya WhatsApp yako, lakini sadaka yake ni 15,000. 15,000 hii ukitutumia, huwa tunaitumia kwa ajili ya kununua bando za internet ili tuendelee kukuletea madarasa mbalimbali nawe uendelee kupata faida insha Allah. Kwa hiyo ili tusiumie sasa katika kutafuta bando, ndio tunakuwekea kitabu ili wewe uchangie sadaka. Ukichangia sadaka unapata kitabu, unakwenda kunufaika zaidi, na sisi tunapata bando zetu, tunaendelea kukuletea vitu vingi zaidi kwa kukukusanyia tofauti tofauti. Inshallah kwa kitabu hichi kitapatikana kwa sadaka ya shilingi 15,000. Kwa yoyote anayekihitajia kitabu hichi, utaituma katika namba zetu hizi unazoziona, au utaituma katika namba ya 0786 52 19 44. 0786, hii ni namba ya Airtel, na ukituma humu ni bora zaidi kwa sababu huku ndipo tunapotumia bando zetu. 0786 52 19 44. Hii ni Airtel, jina Muhammad Kundia. Insha Allah kufikia hapo naomba nikuache kwa kusema kwamba anayehitaji kitabu basi atuone kupitia katika namba hizo. Kitabu hichi ni kizuri, kinakuja kwa PDF. Hatutumi kitabu kwa njia za mkono, tunatuma kitabu katika simu kwenye WhatsApp yako. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.